Ni Ijumaa nzuri katika upande wa michezo, tunaelekea kuhitimisha mwaka kwa siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 31. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo mbalimbali kuhusiana na michezo wiki nzima yaliyojiri, lakini kwa siku hii ya leo tunaangazia mtanange kati ya Yanga na Dodoma Jiji ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na matangazo haya yatakujia moja kwa moja mtazamaji na mwanafamilia wa hengetv popote pale ulipo, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo, Yanga wakiwakaribisha Dodoma Jiji kutoka mkoani Dodoma ama jijini Dodoma. Dodoma Jiji FC watashuka dimbani kwa kabili Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na katika upande wa Yanga ikumbuke kuwa itawakosa wachezaji wake wawili ambaye ni Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper, wanamuita screen protector, bila kusahau Shabani Juma Sudaya Bemba namba 3 atakosekana katika mchezo huu wa siku ya leo kutokana na sababu ambazo kutokana na taarifa zilizotolewa na klabu ya Yanga jana. Na mtanange huu utakuwa live majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na moja kwa moja kikosi ambacho kimeaminiwa na Profesa Nabi kwa siku hii ya leo kuivaa Dodoma Jiji katika dimba la Benjamin William Mkapa, kama kawaida namba 1 mabadiliko kidogo kutokana na kutokuwepo kwa Djigui Diarra, atasimama Abutwalib Msheli kutoka Mtibwa Sugar. Kijana huyo amesajiliwa katika dirisha dogo na kutambulishwa na klabu ya Yanga. Atasimama langoni Msheli huyu. Namba 2 kama kawaida atasimama si mwingine ni David Bryson, lakini pia Yasini Mustafa kwa mara nyingine anaanza katika kikosi cha Yanga akiaminiwa na Nabi mara baada ya majeruhi ya muda mrefu. Lakini pia kama kawaida kuna Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Yannick Bangala, bila kusahau Jezi Moloko namba 8 atasimama Khalid Aucho Dokta, fundi wa mpira huyu akisimama pale dimbani, mpira unachakatwa kweli. Ni Profesa Nabi amemwamini mara nyingi sana na anaonyesha kweli yeye ni dokta wa mpira Khalid Aucho. Namba 9 kama kawaida Fiston Kalala Mayele, mzee wa TikTok acrobatic, alipiga tikitaka moja matata kabisa katika mtanange wa Biashara United, bao la kusawazisha na kuwafanya Yanga warudi katika mchezo na kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na siku hii ya leo ameaminiwa tena na Nabi, ataingia katika first 11, bila kusahau katika namba 10 atasimama fundi wa mpira wanamuita Feitoto Faisali, Feitoto Salum Faisali, huyu fundi mwingine kijana kabisa kutoka huko mji wa Karafuu Zanzibar, kutokea Zanzibar lakini anakichawa Tanzania. Fundi huyu. Namba 11 si mwingine ni Saido Ntibanzonkiza Saidi, antibiotic. Ni moja ya watu ambao akipewa mpira uliokufa na utendea haki kweli, anapiga free kick moja hatari sana. Anaaminiwa na Nabi kwa kupiga free kick, lakini pia kwa mipira iliyokufa. Na hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na Profesa Nabi kwa siku ya leo kuivaa Dodoma Jiji katika dimba la Benjamin William Mkapa. Subscribe na kisha bonyeza alama kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Hii ni NBC Premier League, tupo hapa kama hengetv, na jioni majira ya saa 1 kamili matangazo haya yatakujia moja kwa moja kutoka hapa, ikiwa ni simulizi ya sauti. Ukiungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio yote kuelekea mtanange wa siku hii ya leo.